Jitambulisha, mi naitwa MAMYBABY, CEO founder wa DADAHOOD. Tunashukuru sana kwa kuja, na labda tu tuanze kuelezea kwamba DADAHOOD hii ni taasisi ambayo imesajiliwa kabisa na serikali na ni taasisi ambayo nyuma yake kuna wasanii wa kike na mabinti mbalimbali ambao wako katika tasnia mbalimbali ambao kwa pamoja tunatumia vipaji vyetu, vipawa vyetu ambavyo tumejaliwa kwa ajili ya kumwendeleza mtoto wa kike ama mwanamke katika kutoa mchango kwa jamii yao. Lakini pia kwa sasa hivi malengo ya DADAHOOD ni mapana na yanaungana na falsafa ya mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hii yote katika kupigania usawa wa kijamii. Katika kumuunga mkono rais wetu Mama Samia, sisi katika DADAHOOD tumeona vipawa vyetu, vipaji vyetu hasa katika sanaa na burudani visibaki tu katika kumbi za starehe, labda huko tunapoenda, visibaki tu kuchezwa redioni kama vile ambavyo tumezoea, kwa sababu ni moja kati ya kazi zetu. Na kwa maana hiyo tumeamua tufanye shughuli mbalimbali za kusaidia vision, yani yale maono makubwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulianza DADAHOOD kwa kufanya vitu mbalimbali, tulikuwa na project ya nyimbo mbalimbali ambazo tulikuwa tunafanya, lakini pia tuliweza kufanya 50 Calls Challenge. Hii tulikuwa tunashirikiana na wadau wetu kwa ajili ya kusanya vifaa vya shule ambapo tulifanikiwa kuvipeleka kule Kisarawe Girls. Kipindi hicho mkuu wa wilaya alikuwa Jokate Mwegelo. Na kingine ambacho tulifanikiwa kufanya kama DADAHOOD, tulikuwa na kampeni ambayo ilikuwa inapinga unyanyasaji wa kijinsia katika tasnia ambao tuliita Sio Game Yetu. Hivyo vitu vyote ni baadhi tu ya activities ambazo DADAHOOD tulishawahi kufanya. Lakini sasa kama ambavyo nilisema, leo tunayo furaha sasa kusimama mbele yenu kuwaambia kwamba malengo mapana ya taasisi yetu hii ya DADAHOOD leo yanapanuka zaidi, kwa sababu tunakuja na tukio kubwa la ushirikiano na serikali ya Mama Samia la kuunganisha muziki pamoja na michezo. Yes, na mwenzangu dada yangu katibu mtendaji wa BMT dada Neema, yeye ataongelea zaidi kuhusu kwa nini tunakwenda tarehe 8 March na tukio kubwa la siku ya wanawake duniani na muziki kutoka kwa mabinti wa kike wote ambao tunawafahamu wako kwenye industry wanafanya vizuri. Sisi wote kwa pamoja tutachangia Twiga Stars, lakini pia tujue changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nao na wito wa kuwasapoti. Yeye dada Neema atatueleza vizuri zaidi. Kwanza niongelee tu siku hiyo ambapo katika ukumbi wa Julius Nyerere kuanzia saa 1 jioni tutaungana na wasanii wengi zaidi ambao wanafanya vizuri zaidi ya 10, lakini pia tutajoin ama tutapewa ushirikiano mzuri na wasanii wengine wa kiume ambao watatusupport na wataungana kwa ajili ya kufanya performance kubwa kabisa ya mwaka. Haijawahi kutokea katika historia hiyo siku ya tarehe 8, haijawahi kutokea michezo ikaunganika na burudani siku hiyo. Kwa hiyo yoyote katika kucelebrate siku ya wanawake duniani. Lakini pia siku hiyo DADAHOOD tutazindua album yetu ambayo inaitwa The Orange, ambayo ina ngoma nyingi sana kali, imewashirikisha wasanii wengi sana wakali ambao tunawafahamu wapya na ambao wako kwenye industry siku nyingi, na hiyo yote ni katika kusherehekea vipaji vyetu ambavyo tumejaliwa. Lakini DADAHOOD kwa kushirikiana na Baraza la Michezo BMT tutatumia pia siku hiyo kufanya zoezi la kuchangisha pesa kwa ajili ya kuendeleza harakati za kupigania usawa, lakini kubwa zaidi sehemu ya mapato hayo itakwenda kuchangia michezo kwa watoto wa kike ambao wanajitolea kupigania taifa letu, kwa sababu tunajua kabisa timu ni za kwetu, nchi ni ya kwetu, kwa hiyo na wao tuwapiganie kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha kitaifa. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote ambao watakuwa wamealikwa kujitokeza hata kabla ya siku hiyo ya tarehe 8 kwa ajili ya kuichangia Twiga Stars kupitia hili tukio. Sisi wasanii DADAHOOD na wadau wa burudani tuko tayari kwa ajili ya kuiongoza hii shughuli, na naamini Watanzania mbalimbali wataungana na sisi katika kuchangia njia ambazo BMT itazieleza hivi punde. Niwahakikishie tu kwamba siku hiyo kutakuwa kuna burudani kubwa sana, lakini tutashuhudia uzinduzi wa albamu yetu ya The Orange kutoka DADAHOOD, lakini pia tutakuwa na watu mbalimbali mashuhuri ambao wataungana na sisi siku hiyo. Kuhusiana na mgeni rasmi, wasanii ambao wataperform, tuendelee kufuatilia vyombo vya habari. Kwa kusema hayo, naomba kusema asanteni na nimkaribishe my sister kutoka BMT, kaimu mtendaji, aweze kuzungumza kuhusiana na Twiga Stars na shughuli itakapokuwa.
Asante sana mkurugenzi wa Dadahood. Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Niwashukuru kwa kuja na nimshukuru sana mkurugenzi, ameshaelezea mambo mengi sana kuelekea tarehe 8, siku ya wanawake duniani. Mimi kipekee kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwa Dadahood Initiative. Hii ni taasisi ambayo imekuwa ikijishughulisha na masuala mbalimbali ya kumuempower mtoto wa kike kwa kutoa elimu, kwa kutoa vifaa, kwa kutoa uwezeshaji. Sasa nawapongeza kwa sababu safari hii wamekuja kivingine na walivyo tu approach kutupa hiyo idea, kwa kweli sisi tu, kwa sababu na sisi tulishakuwa njiani kuwaza tunafanya nini kuhusu siku ya mwanamke, tukawapokea vizuri sana. Na nawapongeza sana kwa sababu kama wasanii, kama watu mashuhuri, wana shughuli zao nyingine nyingi. Wangeweza kuamua wakafanya mambo mengine siku hiyo, lakini waliona wafanye hii concert, wazindue albamu yao, at the same time wafanye harambee kwa ajili ya kupata fund za kusaidia shughuli za watoto wa kike katika jamii. Na shughuli hizo zimegawanyika katika maeneo mbalimbali, lakini kubwa wameona mapato yatakayopatikana kutokana na harambee hiyo kiasi fulani kikubwa kitaenda kusaidia kusupport timu yetu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars. Tunafahamu wote kwamba Twiga Stars imeshafanya mambo makubwa sana, na hii yote ni katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mara, mara nyingi sana amekuwa akizungumza na akiwasupport hao watoto wa kike kwa sababu wamekuwa wakifanya mambo makubwa, lakini bado jamii ilikuwa haijawapa mapokeo makubwa. Sasa kwa upande wetu sisi tunaosimamia tasnia ya michezo, tunaona kitendo cha upande wa wenzetu wasanii kuona kwamba kuna hili hitaji na wakatuunga mkono, kwetu sisi ni credit kubwa na tunawashukuru kwa hilo. Na hivyo sasa tunatoa wito kwa Watanzania, wanakaribishwa sana siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kutakuwa na burudani za kutosha. Kutakuwa na mgeni rasmi, mtu mashuhuri, kiongozi mkubwa wa serikali atakuwepo ambaye ataongoza shughuli hiyo wakati watu wanapata burudani, lakini lengo kubwa ni kutakuwa kuna harambee ya kuchangia shughuli za kijamii zinazomlenga mtoto wa kike. Zipo zitakazotekelezwa na Dadahood moja kwa moja, lakini asilimia kubwa ya mapato hayo yatakwenda kusaidia timu ya Twiga Stars. Wana mahitaji yao mengi. Kuna mambo ya bima ya afya, kuna bima za maisha, kuna kuumia, kuna kuwapa elimu na vitu vingine vingi. Hata michezoni wanapoenda, gharama za kuzihudumia zile timu bado huwa zina za shida kidogo. Na kwa nini leo hii tunazungumza na Watanzania kutoa wito huu kuhusu Twiga? Ni kwa sababu Twiga Stars wameshafanya mambo makubwa, lakini wanajiendesha, timu ile inaendeshwa haina mdhamini. Ni kitu ambacho ni kigumu kidogo kuendesha timu ya mpira wa miguu alafu haina udhamini. Kwa hiyo tunataka kuendelea kuelimisha umma. Hichi kitakachopatikana kwenye harambee sio kwamba ndo kitatosheleza kufanya shughuli za Twiga Stars, hapana, ila ni katika kuendelea kuelimisha jamii, makampuni, wadhamini kwamba kuna na fursa ya kudhamini huku kwa wao watoto wa kike ambao wameshaifanyia nchi mambo makubwa sana. Kwa hiyo kupitia concert hii, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kina vibe kubwa, tunaamini kwamba pia makampuni, wageni watakaokuwa wamealikwa hapo watapata wito na uelewa zaidi kuhusu umuhimu wa kudhamini labda timu ya Twiga Stars. Kwa hiyo haitaishia kwenye hiyo harambee. Sisi tunaamini wageni wetu watakaofika hapo siku hiyo tutawaonesha makubwa mengi yaliyofanywa na Twiga Stars, ambapo tunaamini watavutiwa na kuona ni namna gani wanaweza wakadhamini timu yetu hii ili iendelee kupeperusha jina la nchi yetu vizuri. Kwa kweli wameshafanya mambo makubwa sana na wote tunafahamu. Tarehe 8 Julius Nyerere kuanzia saa 1 kamili, saa 1 ya jioni, waalikwa wote mnakaribishwa, lakini hata mtu kama atakuwa hajaalikwa lakini amewiwa kuchangia, tutatoa account number ambayo itatumika ni account number ya serikali ya BMT, na kupitia hapo baadaye watu watakaochanga watakuwa recognized na watashukuriwa kwa maana ya kwamba wamerudisha kwa jamii kitu ambacho wamekuwa wakikifanyia kazi. Kwa hiyo kumuunga mkono mtoto wa kike ni jambo ambalo ni la msingi. Wote tunafahamu kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike au ukimsupport, umeisupport jamii kwa ujumla, kwa sababu kwanza wana nafasi kubwa kwenye jamii kwa maana ya wingi wao, percent kubwa ni ya watoto wa kike. Kwa hata unapozungumzia kuna shida ya ajira kwa vijana, una focus zaidi watoto wa kike kwa sababu hata kwenye population wise wako wengi kuliko watoto wa kiume. Lakini sio hivyo tu, sio kwamba tunajipendelea, commitment ya watoto wa kike ni kubwa sana ukifananisha na commitment ya watoto wa kiume. Kwa hiyo sisi tunaamini tukiwa support kidogo tu itakuwa rahisi sana kupata mafanikio makubwa kwenye jamii na nchi kwa ujumla kuliko kuwaacha hivi wanavyoenda. Wameshafanya mambo makubwa sana bila kuwa na chochote. Kwa hiyo tunaamini sasa this time tukiunganisha wadau, tumeunganisha nguvu sanaa pamoja na michezo, tukaita na wadau wetu wakaja pale, Hawa watoto na wenyewe wafike mahali waone kwamba wameonwa na jamii na tayari kuna kitu kinafanyika kwa ajili yao, ili kuwapa morale na motisha waendelee kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, ni washukuru tena Dadahood, ni washukuru na nyie watu wa vyombo vya habari, lakini pia ni washukuru TFF na Tanzania Women Football kwa sababu wamelikubali hili pia, na wao ndo mara nyingi wanakuwa karibu na wachezaji hao, wanajua adha zao, na ndo maana tuko pamoja nayo kutupeleka katika kufanikisha swala hili. Baada ya kusema hayo, pia nimkaribishe msemaji kiongozi wa mwakilishi kutoka Women Football, na yeye aongee kidogo analichukuliaje swala hili na wito wake kwa jamii, kwa sababu anajua zaidi adha za Twiga Stars kuliko hata mtu mwingine yoyote. Karibu Dasomwe. Ahame.
Maiki zinasikia?
Ahame hapa.
Kwanza kabisa kwa niaba ya Shirikisho la Soka Tanzania tunasema asante kwa taasisi ya Dadahood na serikali ambayo tuko nayo bega kwa bega kwa muda wote. Tunasema asante kwa nini? Tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha maandalizi na gharama mbalimbali za timu yetu ya wanawake. Sio Twiga Stars tu, tuna timu tatu. Tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20 na senior timu ambayo ndio Twiga Stars. Lakini kwa sasa wadau hawa ambao tunashirikiana nao kuelekea siku ya mwanamke duniani, tunalenga timu ya Twiga Stars. Tunasema asanteni kwa nini? Kwa sababu kilio chetu ambacho tulikitoa kwamba tunazikaribisha taasisi mbalimbali tushirikiane na serikali, kwa sababu sisi kwa muda mrefu partnership yetu ya TFF iko na serikali. Kila tunalolifanya liko pia mezani kwa serikali. Kwa hiyo taasisi zinapoanza kuja, tunasema milango imefunguka, na tunajua kwamba maandalizi ya timu ni makubwa, gharama ni kubwa. Timu zinahitaji maandalizi ya kambi, vifaa, posho, nauli kila wanakokwenda, ziwe safari za ndani ama za nje. Kwa hiyo hii fursa ambayo tunashirikiana na Dadahood na wadau wengine ambao tunawaalika kwa ajili ya siku ya tamasha la tarehe 8, tunasema karibuni muwashike mkono watoto wa kike. Watoto wa kike wanapeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Ili waipeperushe vizuri katika kiwango kile ambacho tunakihitaji, tufikie malengo, wanatakiwa washikwe mkono. Hii ni nafasi. Karibuni tushirikiane na Dadahood na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema kwamba anataka aone Tanzania yenye heshima, na mnaamini kwamba kwenye michezo football ya wanawake heshima inaiweka. Kwa hiyo tuimarishe ile heshima, tushirikiane kuishika mkono.